Nilikuwa naangalia gazeti moja leo, watu fulani walikuwa kwenda kwa mganga. Mganga akawaambia ili mpate utajiri mkakate sehemu za siri za mtu. Wamemuua, wakapeleka kwa mganga yule, utajiri wenyewe wala usipatikane. Lakini kuna mganga mmoja nimesikia kule Singida, naye kuna makaburi mashimo yamefukuliwa mawili matatu, amefukia watu. Sasa haya mambo yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Hii ni kazi yetu jumuiya ya wazazi, kukemea na kutoa elimu kwa jamii juu ya malezi bora. Kwa nini sasa hivi watu wamekuwa na hasira namna hiyo? Kwa nini watu wanadanganyika kwa urahisi? Kwamba mtu akiambiwa tu kwamba wewe ukimuua mtu utapata utajiri, kweli? Kwa hiyo tunalo tatizo hili katika jamii ambalo ni wajibu wa msingi wa jumuiya ya wazazi kukemea matukio kama haya. Matokeo yake sasa saizi watu watakuwa wanakwenda kwenye mkondo huo wa waganga wa kienyeji, wanauana, baadaye wanasema kwamba fulani amepotea, ametekwa. Unalishughulisha jeshi la polisi we, kumbe ni imani za kishirikina. Lakini hata hasira, tumekuwa na hasira kubwa sasa hivi. Watu tuna matatizo ya ubongo. Juzi kuna katibu wetu wa kata kule Tandika, Dar es Salaam. Dada mmoja mzuri maskini, Mungu amrehemu, kapata bwana, sijui imekuwaje yule bwana, dada akapotea. Taarifa imepelekwa polisi. Tafutwa, tafutwa, tafutwa. Baadaye kule Kunduchi, pwani, baharini, vinaokotwa viroba. Kuangalia ndani mwili wa binadamu umekatwa katwa vipande vipande. Tafuta, wakaja kumkamata. Wewe bwana, wewe si ndio alikuwa mtu wako huyu? Mimi ulituambia hujui ilikuwaje? Kumbana akasema ni kweli ni mimi. Twendeni niwaonyeshe na vipande vingine nilivyovipeleka. Vipande vingine katupa huku, vipande vingine huku, vipande vingine huku. Nini? Wivu wa mapenzi. Mapenzi gani hayo sasa? Kwa hiyo tunalo tatizo kwa vijana wenzetu. Wamezidi. Yaani sasa hivi eti kijana akikataliwa tu anataka kumuua yule binti. Umemzaa wewe? Kwanza huwezi kuwa mwanaume imara kama hujakataliwa kataliwa. Au sio jamani? Utakuwaje imara? Hata familia. Yaani wewe tu, yani wewe umeenda moja kwa moja tu. Utakuwaje mwanaume wa namna hiyo sasa? Kwa hiyo tunalo tatizo kwenye jamii la afya ya akili, maadili. Hawa vijana hawalelewi vizuri huku na jamii. Haiwezekani suluhu ya kukataliwa na mwanamke iwe ni kumuua. Hili ni tatizo. Wewe lazima utakuwa na matatizo ya akili. Matokeo yake hawa watu sasa wapinzani wanataka na wanaharakati uchwara wanataka kukichafua Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa matukio yanayotokana na mapungufu na matatizo ya malezi katika jamii. Ndio shida. Kwa nataka nitoe rai kwa taifa zima nikitokea hapa Wanging'ombe. Tukafanye kazi hii ya malezi ndugu zangu. Na hii ni kazi yetu wazazi. Tuangalie namna tunavyolea hawa watoto na vijana. Na huu ni wajibu wa kikanuni wa jumuiya ya wazazi. Maadili yameshuka.